Haleluya, mtoto wa Mungu, ningependa kushare na wewe kitu ambacho ni cha msingi sana. Okay. Moja ya eneo ambalo maandiko yanasisitiza sana kulinda ni eneo la moyo, na moyo ni moja ya eneo ambalo ni very very critical, na adui siku zote anatafuta hilo eneo kuliharibu, na akifaulu kuharibu moyo wa mtu, amefaulu kuharibu tabia, amefaulu kuharibu utu, amefaulu kuharibu ibada ya mtu, na moyo ni eneo la msingi sana sana sana. Sasa maandiko yanasema linda sana moyo, maana ndiko chemichemi za uzima zitokako. Kwa maana nyingine, kuna aina ya uzima huwezi ukawa nao ikiwa moyo wako hauko salama. Ni jambo la msingi sana kila mmoja kulinda moyo wake, kwa sababu moyo ukiharibika, maisha yako yameharibika. Moyo ukiharibika, biashara yako imeharibika, kazi yako imeharibika, ndoa yako imeharibika. Ukiona mtu ameacha kazi ghafla, ni matokeo ya kuharibiwa moyo. Adui anatafuta sana kuharibu moyo. Sasa lazima ulinde moyo wako. Unalinda vipi moyo wako? Cha kwanza, unalinda moyo wako kwa kusoma neno. Maana yake lazima moyo wako ujaze neno la Mungu, kwa sababu tupo kwenye dunia ambayo inatawaliwa na adui. Mifumo mingi ya dunia hii inatawaliwa na adui. Ukiwa huna neno ndani mwako, utaishi sawasawa na hiyo mifumo, na utajikuta mbele za Mungu hauna kibali. Utajikuta ni chukizo mbele za Mungu kwenye mambo ambayo watu wa dunia wanaona ni kawaida, lakini neno la Mungu linasema nini? Maandiko yanasema, nimeliweka neno lako moyoni mwangu nisikutende dhambi. Nimeliweka neno lako moyoni mwangu nisikutende dhambi. Huyu ni Daudi. Daudi anajaribu kusema kwamba kuna mahusiano makubwa kati ya moyo na neno la Mungu na aina ya maisha ambayo mtu anaishi. Sasa mtoto wa Mungu, nakukumbusha hata wewe lazima ujue. Namba moja, ili ulinde moyo wako, hakikisha unajaa neno. Sasa maandiko, okay, na neno la Mungu kuna tofauti. Umenielewa? Watu wengi sana wanasoma maandiko na sio neno la Mungu. Kwa sababu gani? Hawalitafakari. Unahitaji ufunuo katika maandiko ili neno la Mungu liwe active. Bila ufunuo ni ngumu sana. That's why unamhitaji Roho Mtakatifu unaposoma maandiko. Haleluya, ili upate lile neno ambalo Mungu anataka uwe nalo. Haleluya. Sasa usiishie kusoma maandiko alafu kabaki hapo. Maana yake moyo wako hauwezi ukapata chochote. So kinachobadili moyo, kinacholeta matokeo kwenye moyo wako ni ule ufunuo unaupata wakati unasoma maandiko. Lile neno ambalo ni fresh, ni ule ufunuo. Ule ufunuo sasa unapokaa kwenye moyo wako ndipo unaanza kukusaidia usitende dhambi. Unajikuta hasira haipo tena, unakuwa sio mtu wa kureact haraka haraka, unakuwa mtu wa kusamehe, unakuwa mtu ambaye si wa chuki. Ukiona umejaa chuki, hasira, manunguniko, ni matokeo ya upungufu wa neno la Mungu ndani ya moyo wako. Sasa hili sio swala la kusoma tu Biblia, sawa? Ni swala la kutafakari maandiko. Haleluya. Hii kusaidia namba moja. So tunalinda mioyo yetu namba moja kwa kulitafakari neno la Mungu, sio kulisoma peke yake tu, kulitafakari. Unalitafakari vipi neno la Mungu? Unakaa, unapotafakari neno la Mungu unaweza ukatafakari kwa verse, yani mstari mmoja, au ukatafakari kuna zile hadithi, kwa mfano mwana mpotevu, unaitafakari yote ila alafu unakaa chini uandike, because it is very easy kutafakari ukiwa unaandika kuliko kukaa tu hivi. Ukiwa unaandika maana yake ni nini? More senses are involved. Fahamu, milango ya fahamu mingi, niweza kutumia hiyo lugha, inatumika. Umenielewa? The more inatumika milango ya fahamu mingi kwenye jambo lolote, maana yake mawazo yako unaweza kuyacontrol. So hakuna kitu kinaweza kikakuchukua kimawazo kuliko ukikaa tu kwenye ukimya hivi ya uandiki. Sijui umenielewa mtoto wa Mungu? Ukikaa kwenye ukimya hivi utashangaa limekuja sahani la maharage. Haleluya. Yes, umekaa kwenye ukimya, ghafla unakumbuka una deni. Ghafla unasikia kama kuna hodi, kumbe mawazo yako, you see. Lakini ukikaa ukachukua kalamu ukaanza kusummarize ile hadithi, mfano ya mwana mpotevu, nadhani Luka 15, you see, unaandika unaandika unaandika, you see, utaona kwanza vitu vingi vinakuja.
Huo ndo ufunuo ambao unauhitaji ukubadilishe. Namba moja, okay? Namba mbili, kuwa makini na nini unasikia. Yes, moyo wako unaweza kuwa affected na nini unasikia. Yes, ndio maana kuna watu walisikia wanasemwa vibaya, wakapata pressure, wakaanguka, wakafa. Maana yake ni nini? Katika kusikia kuna muunganiko mkubwa sana wa moyo wako na katika kusikia. So katika kusikia, kile unachokisikia kinaweza kika affect, kikadhuru moyo wako. You have to know this, right? Unapaswa kujua hiki. Haleluya. Ni muhimu sana. Unasikia nini? Ngoja nikwambie, chochote ambacho utasikia kinyume na neno la Mungu, ambacho hakifanyi mapenzi ya Mungu, always kinaharibu moyo. Watu wengi wana discuss, wanasema hivi kusikiliza nyimbo za Bongo Flava ni dhambi. Nataka nikwambie iwe dhambi au isiwe dhambi, the problem ni kwamba shetani huwa hatumii dhambi kuwadhuru watu kila wakati. Umenielewa? Yes. Adui anaweza kutumia kitu kizuri kabisa kukudhuru wewe. So usikalili ukafikiri kwamba adui siku zote anatumia dhambi ili kukudhuru. No, anaweza kutumia kitu ambacho sio dhambi kukudhuru. Kwa mfano, adui anaweza kukupa kazi ukawa unalipwa kabisa tena mshahara mzuri. Lakini ile kazi ikafika mahali ukaambiwa sasa Jumapili tumeongeza mkataba, Jumapili natakuwa unahudhuria. Utakuwa una kesha saa 1 hadi jioni na tutakuongezea hela. Umenielewa eh? Then what? Kwa ile hela unakaa unasema okay, sawa, unakubali. Tayari ameshakutoa kwa Mungu. Amekutoaje kwa Mungu? Amekutoa kwa kitu kizuri, kwa mshahara, pesa. Do you understand? So lazima tujue hapa. So unachosikia ni nini? Usianze kuuliza Bongo Flava ni dhambi, kuangalia movie ni dhambi. Hilo sio swali, hatuulizi tena katika nyakati hizi. Hicho ni kiwango cha chini sana cha kiroho. Kuanza kuuliza muziki ni dhambi. No, tunaangalia, tunaingia deep zaidi kuangalia madhara. Wewe unasikiliza nyimbo kama jana nimefundisha nikasema nini, hainaga ushemeji. Unakaa ile nyimbo umeisikiliza leo, umesikiliza kesho, umesikiliza. Unajua kinachotokea nini? Ni kutafakari, kwa sababu kutafakari ni kuwaza na kuwaza tena. Ndio maana ni rahisi sana nyimbo kumharibu mtu, kwa sababu hakuna nyimbo utaisikiliza mara moja uiache. Utaisikiliza tena na tena, na utakuta nyimbo mpya unaisikiliza hata mara 20. The more unaisikiliza, the more unaitafakari and therefore inakaa moyoni. Then yale ambayo yapo kwenye ile nyimbo lazima yawe active kwenye maisha yako. Kwani maandiko yamesema nini? Ukisoma Yoshua 1:8 utagundua kwamba moja ya matokeo yanayotokana na kutafakari neno au sheria ya Bwana ni ustawi. So maana yake kuna matokeo ya wazi yanayotokana na kutafakari neno la Mungu. Unapotafakari neno la Mungu maana yake unalirudia. Huwezi ukatafakari kwa kusoma mara moja, si ndio? You rethink and rethink and rethink. Unawaza na kuwaza na kuwaza. Ni sawa tu na unaposikiliza nyimbo, ndo unafanya kitu hicho hicho. Sasa neno la Mungu ukiangalia utaona linazungumzia mambo ambayo ni ya Mungu, sio mambo ya hainaga ushemeji. Wewe unakaa unasikiliza hainaga ushemeji, unairudia, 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 unairudia. At the end of the day, hilo neno la hainaga ushemeji linakaa kwenye moyo wako. Linakuja kukusaidia nini? Because kama neno la Mungu katika kulitafakari linaleta ustawi, nataka nikwambie neno ambalo si la Mungu ni sumu na linaweza likaleta mauti, mauti ya kitu fulani, aidha tabia fulani. Ulikuwa na moyo mzuri tu, ghafla unakuwa mtu wa hasira. Ulikuwa unatoa, unaacha kutoa. Umesikiliza nabii wa uongo mmoja akakufundisha vitu ambavyo sio, umerudia kuvisikiliza na kuvisikiliza. Watu siku hizi mnasikiliza, mtu anaangalia muonekano wa mtu eh? Akiona tu yani kamwangalia tu hivi kaona kitambi kasema huyu ndo wakusikiliza huyu. Watu wameharibiwa, wanadhani wana akili sana kuliko Roho Mtakatifu. You see, hicho kitu kinakuharibia moyo. Acha kusikiliza vitu ambavyo unajua ukisikiliza tu hivi Mungu anazuia. Wewe unasikiliza nyimbo inasifia viungo vya ndani. At the end of the day what comes? Kuna meditation by imagination nyingine tena hiyo. Unatafakari kwa kuchora picha. Haya, dada anazungumziwa, si yuko hivi yuko hivi. Wakati unasikiliza unachora ile picha. What inakuja kuleta nini? Ile picha inakaa to your mind. Badala ya kuwa na picha ya ndani ya mafanikio, kujiona miaka miwili ijayo wewe ni nani, kujiona kazini kwako duka umepanua, kuona nini na nini, then unaanza wewe kuleta picha hizo za ajabu. What do you expect kama sio kuanguka kwenye uzinzi na mafanikio kuyasahau? Watu wanafikiri watu wanaanguka tu kwenye tabia zinageuzwa tu. No, tabia ni matokeo ya kusikia.
Kusikia na kusikia na kusikia, kile kitu kinaenda moyoni, kinaharibu. Remember, moyo ukishageuzwa, tabia imegeuzwa. Alafu process ya kugeuzwa, don't think is very complicated. Ni very easy my friend, very easy. Hallelujah. Unadhani hawa watu wanaoua walianzaje? No, walianza kusikia. Unajua nini? Kuna swala la pesa. Yaani ukiua mtu mmoja unalipwa kiasi fulani. Au Freemason kule tunajiungaje? Au unatoa tu kafara kidogo nini? Alianza kwa kusikia. Chochote kilianza kwa kusikia. So usidharau hiki ninachokwambia. So linda kwenye hayo maeneo mawili kwa siku ya leo. Nisifundishe muda mrefu sana. Hayo maeneo mawili, mtoto wa Mungu, nataka uwekeze muda wako. Hakikisha unasoma neno na kulitafakari. Hakikisha unasikiliza mtumishi wa Mungu ambaye kadhibitishwa katika ulimwengu wa roho na Mungu mwenyewe. Acha kusikiliza nyimbo ambazo hazimpi Mungu utukufu. Na ukishaona nyimbo hata kama haina matusi, ukaenda kuangalia video yake unakuta wamevaa uchi uchi. Kwa nini unaisikiliza? Hiyo ni ajenda ya kuzimu. Remember, shetani alikuwa amewekeza kwenye music akiwa huko kabla hajafukuzwa. So he knows. Na nilikwambiaje? Kila sauti unaoisikia nyuma yake kuna roho. Ni roho gani unapanda kwenye moyo wako? We nyimbo unasikia kabisa inaongelea vitu ambavyo Mungu amezuia kwenye maandiko. Umenielewa? Then una nyimbo inaitwa sijui Prayer Boy, sijui nyimbo za ajabu ajabu. Then unakaa unasikiliza, at the end of the day unajiharibia. That's why utaanza kusema mbona naomba maombi sijibiwi? Yeah? Na anga zito, anga zito, anga zito. Naona anga zito. Eh? Utaanza tu kuimagine vitu, hujui hata tatizo limeanzia wapi. Kumbe tatizo ni wewe. Unaanza na kumsingizia shetani. Kumbe hiyo kitu ni automatic umeifanya bila wewe kujua. Haleluya, watoto wa Mungu. So endelea kujifunza hiki kitu kikubariki sana. Mungu wa mbinguni aende pamoja na wewe. Shalom.